You are watching Mzava TV Online. Talent skill within.
Habari mtazamaji wa Mzava TV Online. Moja ya habari kuu katika siku ya leo ni pamoja na serikali mkoani Kilimanjaro imesema imedhamiria kuboresha mazingira rafiki katika sekta ya elimu sambamba na kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili walimu kufikia malengo yao. Haya yamebainishwa hii leo na mkuu wa wilaya Moshi Bwana Kippi Warioba katika siku ya kutoa motisha na kuwapongeza walimu wa manispaa ya Moshi kufuatia matokeo ya mwaka 2018 katika manispaa hiyo kuongoza katika nafasi ya pili kitaifa.
Mchango na juhudi kubwa za walimu katika manispaa ya Moshi. Juhudi hizi mnazifanya nyinyi kwa niaba yetu sote, juhudi za kuandaa wanafunzi wetu kuanzia darasa la awali kabisa mwaka 2011 hadi pale ambako wanafunzi wanamaliza darasa la saba mwaka 2018.
Akitoa takwimu za ufaulu, mkuu huyo amesema matokeo yanaonyesha hali ya ufaulu ambapo ni ishara tosha ya kuwapongeza walimu katika manispaa hiyo.
Juhudi hizi kubwa zimewezesha manispaa ya Moshi kupandisha ufaulu kutoka asilimia 92.87 mwaka 2017 kufikia asilimia 96.02. Taarifa iliyowasilishwa imeongea takwimu hizi.
Kwa upande wake, meya manispaa ya Moshi Bwana Raymond Mboya amesema mafanikio hayo yanatokana na uongozi uliopo katika manispaa hiyo kwa kushirikiana na baraza la madiwani katika kupambana na changamoto mbalimbali katika sekta ya elimu.
Manispaa ya Moshi tunajitahidi kwa sababu sifa ya manispaa ya Moshi haitoki tu kwenye baraza, bali ni jeshi zima kwa kushirikiana ndio sifa hii. Leo manispaa tunakuwa wa kwanza kimkoa, lakini wa pili kitaifa. Haya yote mafanikio yanatokana na ushirikiano mzuri baina ya management na baraza la madiwani. Tuliletewa mapendekezo na sisi kama baraza, jambo lolote linalohusu walimu wetu, aidha tunalisukuma kwa haraka, tukiamini kwamba uharaka huo utasaidia kurudisha moyo wa walimu wetu kufanya kazi kwa bidii.
Wakati huo huo, mwakilishi wa wazazi katika ghafla hiyo Bwana Ibrahim Shayo almaarufu kama Ibrahim amechukua nafasi hiyo kuwapongeza walimu pamoja na kutoa zawadi kwa shule mbili zilizofanya vizuri katika masomo ya hisabati.
Niwapongeze viongozi wa manispaa ya Moshi kwa maamuzi mazuri ya kuwapongeza walimu jeshi hili kwa ushindi wa kazi nzuri walioifanya. Walimu niseme hongereni sana.
Makofi kwetu jamani.
Ninaamini ya kwamba bila nyie walimu haya matunda au hiki kilichotokea mchana wa leo kisingetokea. Zote ni kwa ajili ya juhudi zenu. Ndugu wadau wa elimu, nikiwa kama mzazi mkereketwa wa manispaa ya Moshi, ningependa kutoa zawadi kwa shule mbili. Shule mbili, ninaamini shule zote zimefanya vizuri, lakini ziliwezesha wanafunzi wao kufanya vizuri zaidi katika somo la hisabati. Shule moja inaitwa Magereza
Magereza.
Na shule nyingine inaitwa Kaloleni. Magereza na Kaloleni, hongereni sana, hususan kwenye somo la hisabati.
Kwa upande wa walimu, miongoni mwa shule zilizofanya vizuri katika somo hilo la hisabati, wamesema siri ya ufaulu wa somo hilo ni mazingira rafiki walioyajenga sambamba na kufanya majaribio yenye tija.
Jina naitwa Mwalimu Upendo Jackson Munuo, ni mwalimu wa shule ya msingi Kaloleni, manispaa ya Moshi. Kipekee kwanza tuna furaha ya hali ya juu kwa sababu ni shule mojawapo katika manispaa ilionekana ilikuwa na ufaulu wa juu katika somo la hisabati. Hususani kabisa katika somo hilo nilikuwa pia ni mwalimu muhusika niliyekuwa nafundisha somo la hisabati shule ya msingi Kaloleni tangia mwaka 2014 hadi 2018. Ndio. So, cha kwanza kabisa ambacho nimegundua kwanza ni mwalimu mhusika wa somo. Mwalimu analipenda somo, Na analifikisha sehemu husika, anaingia darasani kwa wakati na anawashirikisha wanafunzi sehemu zote ambazo ni za muhimu. Hiyo ni siri mojawapo. Alafu pia siri nyingine ni kujenga urafiki na wanafunzi. Takiwa tuwe karibu na wale watoto, maana tayari tunajua wale wamekuja shuleni wakiamini kila kitu wanakipata kwetu. Kwa hiyo sisi tayari tulikuwa wawazi na tayari na wakawa wawazi kwetu, hivyo wakawa wawazi tayari, wakawa tayari kujifunza. Hiyo ni siri mojawapo nyingine, kwamba upendo zaidi kwa wale watoto. Tukiangalia watoto wetu umri wao tena, lakini tulipojenga urafiki kidogo na wale watoto, angalau tukapata mafanikio. Lakini pia kingine, siri nyingine ni kuwashirikisha watoto katika michezo. Tunapokaa na watoto katika michezo, pia ni swala mojawapo linamjenga mtoto kiakili, kila siku anakuwa active. Kwa hiyo hivyo vitu vilichangia sana katika swala la ufaulu kwenye somo letu la hisabati. Mbali na hivyo, pia kuna masuala mbalimbali tunatakiwa tuwape watoto mazoezi mbalimbali. Wakati wa jioni tunawapa homework za kutosha, swali la kwanza mpaka la 20, na asubuhi anapofika huwa tunazikagua zile homework na kuzifanyia masahihisho. Lakini siri nyingine ni majaribio. Tumefanya majaribio mengi ya kuwapima wale watoto tangu walipoanza, wanapoingia shuleni Jumatatu na Jumamosi tunakuwa na majaribio na pia na ushindani wa shule tofauti tofauti kwenye hayo masomo. Kwa hiyo hayo yote yametuleta pamoja na ndio maana tumefikia hatua ya kupata hiyo pongezi.
Nikiripoti kutoka shule ya msingi Mawenzi ambapo ghafla hii imefanyika hii leo. Roman Nziacharo, Mnzava TV.